Yes, kuna feedback nataka kuwapatia tangu nipatanishe Collins na Joy.
Ukiangalia hapa, huyo ni Collins, yule disability nimemnunulia instrumental power kwa sababu ameishi siku 5 na mrembo wake na wanaangaliana tu. So leo imebidi nitatue shida sababu walikuwa wamekosana. Kumbe kukosana ilikuwa ni maneno tu ambayo hawakuwa wamesikizana vile wanaanza na formula.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's popping ni kwamba Collins na Joy walikuwa almost ku break up, na kulingana na wao kile ambacho kilikuwa kinasababisha wao kutaka kutengana ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakiattack Joy sana pale kwenye mitandao ya kijamii na kumsema eti anatumia vibaya pesa ambazo Wakenya walimchangishia Collins pale. Na kitu kingine ambacho kinafanya wao kutaka kuseparate ama kutengana ni kwamba baada ya kuanza kukaa pamoja, Collins na Joy wamekuwa wakilala kama brother and sisters, na ni kitu ambacho kinampea stress sana na kufanya wao kutaka kutengana pale. Lakini Geoffrey Mosiria ambaye ni katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi County aliweza kuingilia kati na kuweza kusolve the issues pale na kuweza kuhakikishia kwamba Wakenya hakuna pesa ambayo imeweza kutumiwa vibaya na Joy, na akaweza kuangalia statements pale. Na kwa hiyo upande mwingine ya kulala brother and sisters, Geoffrey Mosiria alienda mbele na kuweza kumadvise Collins na kumwambia kwamba ni time ya kwake, anafaa sasa kukaa kama mwanaume na kuweza kusimama imara na kutimiza his duties pale manyumbani. Na kwa wale ambao wajui Collins nani, Collins ni kaka fulani ambaye alitoka ushago pale kuja Nairobi na alikuwa anatarajiwa kuwa hosted na rafiki wake wa karibu, lakini wakati ambapo alifika Nairobi, huyu rafiki wa kwake akamzimia simu kabisa, na ikawa kwamba Collins akawa analala streets pale Nairobi, na kuna wakati ambapo aliweza kudokeza kwamba akiwa pale streets aliweza kuibiwa mikongojo ya kwake kwa sababu Collins ana mguu mmoja, mguu mwingine aliweza kupoteza in crime pale, na hivi sasa amesema kwamba yeye ashabadilika na ni mtu mzuri sasa, hawezi ingilia uhalifu tena. Na through Geoffrey Mosiria aliweza kusaidiwa pale na akapata an artificial leg hivi sasa ambao anautumia kutembea sasa, hata ako sawa. Na during story ya kwake ambapo alikuwa akielezea yale ambayo alikuwa akiyapitia hapo, ndipo Joy aliweza kuona story ya kwake na akaweza kupost pale na kusema kwamba apewe Collins atajioshea kwa sababu ashampenda, na hivyo ndivyo iliweza kupelekea wao kuweza kupendana na kuunganishwa na Geoffrey Mosiria na hata wakaanza kuishi pamoja pale. Wadau, wacha tuzidi kusikia jinsi ambavyo Mosiria aliyasema.
Yes, kuna feedback nataka kuwapatia tangu nipatanishe Collins na Joy.
Ukiangalia hapa, huyo ni Collins, yule disability nimemnunulia instrumental power kwa sababu ameishi siku 5 na mrembo wake na wanaangaliana tu. So leo imebidi nitatue shida sababu walikuwa wamekosana. Kumbe kukosana ilikuwa ni maneno tu ambayo hawakuwa wamesikizana vile wanaanza na formula.
Leo Joy amenipigia simu akiwa in distress akiniambia kwamba kuna mmoja ambaye ameita Collins kwenda town na akasema lazima aende na yeye kwa sababu hawezi enda akiwa kwa hiyo condition. Wakafuatana na yeye mpaka town. Wengine wakisema kwamba ati ile pesa mnachanga ati Joyce ana misuse. Hapana, tumeangalia kwa statement iko sawa. Kwa hivyo wale ambao mnatembeza information ambayo ni mbaya mwache. Kwanza nataka kushukuru Joyce, alimchoose huyu jamaa. Viwete ni wengi wako town, disability ni wengi wako town, lakini hakuna mwanamke amejitolea kwenda wasaidia. Kwa hivyo wale mnaharibia Joy jina mwache. Na huyu jamaa pia alikuwa amepost kwa sababu ya emotions, but amedelete na ameapologize. So nimewakalisha wote wawili pamoja, nimejua mahali shida iko, nimetatua, na sasa wataenda waishi kama familia. Collins najua alikuwa amenyamaza sana, na unajua ni mwanaume muoga.
Nimemwambia kuwe mwanaume sasa. Take charge. Wewe ndio you are older than your girlfriend. Take charge. Hakuna haja unalala kwa nyumba kitanda moja hata hujui maneno ya mwanaume. So be a man. Ama ni aje? Si ndio Joy? So I think tumemaliza. Tumewasikiza. Huyu amekuja ku witness ni wale wa TikTok unaitwa nani? Amekuja ku witness na huyu pia ame witness na tumemaliza hiyo story. Kwa hivyo nataka sasa niwapeleke na nimewambia sasa waende waanze maisha. Sababu amekaa siku 5 na Collins akasema kwamba mgongo inauma, sasa akuwe mwanaume. Go do what a man can do. Kama ni Collins ni kweli. Wewe unanyamaza hata huwezi ongelesha bibi kwa nyumba na expect afanye nini? Sasa atakuwa live TikTok throughout. But hata hivyo they need to be supported. Pole. Najua watu wamekuharibia jina. I'm sorry about that. Amevumilia, wamemharibia jina. Msimharibie jina. Sorry about that. Watu mmemharibia jina. Don't do that. But still kwa sababu wamechukua nyumba hata rent na pia walichanga 25,000 ya nguo. Huwezi nunua 25,000 ya nguo na msibudget kwa rent ya mwezi ujao. Pia mwezi nunua simu expensive na wana rent ya kukula. Kwa hivyo kama mnataka kuwa support, msipeane conditions. Kwa sababu huyu msichana ni mdogo lakini anapiga hesabu. Nikinunua hizi nguo tutalipa nini rent, tutakula nini? So I'm under pressure, ameenda akanunua simu. Simu mpya iko wapi? Ndio hii. Amemchukulia simu ndio hii mpya. Sasa hata ile alikuwa wamesave ya rent imekuliwa. Niambie ile namba ya simu mwenye anataka kwa support wa support 07 011 011 72 61 507. So pole pole sana, don't cry, usilie. Na wale mnaharibia jina, kama mna support wa support, wacha kuwapatia conditions. They deserve that support, but if you are supporting them, don't give them conditions, because sasa hiyo pressure ndio hiyo. Collins ndio hiyo, akona nguo mpya, akona nguo mpya. So the two, mimi nimemaliza mapatanisha. Ile kitu ni kwamba Collins amelala kwa class, so leo usilale kwa class, sawa? Sasa wewe unaishi na mtu unalala kitanda moja, wiki moja umelala kwa class. Joy, chukua mtu wako peleka yeye nyumbani. Actually leo nawalipia hoteli walale, na nataka hata waende wajuane hali yao. Toka hapo sasa waanze kuishi kama boyfriend na girlfriend ambao wanajua maneno ya wanafaa kufanya. Hiyo unajua itafungua ile uoga wako nayo, itapeana confidence, watazoeana. Na unajua is part of being together, boyfriend and girlfriend. Naishi nyumba siku 5 bila hata kujua ni nini. Collins, ama mguu ni mguu, ni mguu mmoja tu inafanya kazi, hii imesimama hii yenye haijaumia.
Hiyo iko sawa.
Yote inafanya kazi, hii nyingine mbili. Na tena tukarudisha hii. Sasa miguu tatu kama iko sawa, sasa ndio ufanye kazi. Sasa endeni nyumbani. Kwa sababu Collins ni mwoga, nimewapeleka wapimo wajuane hali, ndio jamaa aende apange maneno ya uzazi. Sababu hamwezi ishi na mtu siku 5 ushike msichana alafu expect akue sawa. Nimewapeleka hapa wapimwe kwanza ukimwi, wajuane kwamba hali yao iko sawa na niwanunulie condom waende waanze nao maisha. Nimewapeleka hapa ndio nataka waende wapime. Collins, kuja hivi tupime hii maneno. Oye, ni aje? Si tupatie hizo kiti tu wajipime hapa.
Wanataka kujipima hapa.
Maneje Collins? Wewe pia bwana, acha kutuangusha wanaume. Unalala kwa class? Unasundoka?